Jukumu letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Karibu katika kipindi cha Uhondo Magazetini, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali katika siku ya leo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, uchunguzi wa vifo mikononi mwa polisi, agizo la Rais Samia lazua kilio upya. Wazazi wataka kifo cha askari aliyeuawa Kilimanjaro nacho kichunguzwe. RPC adai suala hilo lilishamalizika kijeshi, wazazi wadai haki za mtoto wao. Rais ataka viongozi Mara wajitathmini. Zitto azindua baraza kivuli, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 3. Bei vifaa vya ujenzi zazidi kupanda. Hilo ni gazeti la Mwananchi ambalo limeweza kuweka habari picha hapo Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wagonjwa siku ya jana katika ziara yake mkoani Mara. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Samia awa mbogo, mkuu wa mkoa chupu chupu kutumbuliwa, ni Ally Hapi aliyewasakama wastaafu, amuua kaka yake kwa kisu mbele ya baba yao. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 15. ACT yaja kivingine, yaunda baraza la mawaziri kivuli, nia kuziba ombwe la upinzani bungeni, yaalika vyama vingine kuungana nayo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Tukiachana na gazeti la Raia Mwema, nikitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wataka waziri apokwe nguvu sheria ya ugaidi, pia wapendekeza polisi wanaofanya operation za kificho kushtakiwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 na ukurasa wa 7. Samia agiza vigogo halmashauri kusimamishwa tuhuma ufisadi. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 2. Wana CCM 11 wajitokeza kuomba uteuzi unaibu spika. Habari hiyo ikipatikana katika gazeti la Mwananchi. ACT Wazalendo, ACT yaanika majina wasemaji wa kisekta. Habari hiyo nayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikitazama gazeti la Jamvi la Habari, makubwa Ngorongoro yaibuka, vigogo wapishana kuchukua fomu ya unaibu spika. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 4. Rais Samia atoa onyo kwa wakandarasi, atoa maelekezo wote wanaozembea kukamilisha miradi iliyogharimu kodi za wananchi waondolewe, aagiza kuwasimamisha kazi wakuu wa idara ya fedha, idara ya mipango na mkuu wa kitengo cha ununuzi wa baadhi ya halmashauri za mkoa wa Mara kufuatia ubadhirifu wa fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 4. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikitazama gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Samia awasha moto mkoani Mara, aandika historia Musoma Butiama, ategua kitendawili cha mradi wa maji uliokwama tangu awamu ya Mwalimu Nyerere. Mnembe CCM yaridhishwa na kasi ya Rais Samia. Dr. Mwinyi awafunda makatibu wakuu Zanzibar. Viongozi Afrika waridhia lugha ya Kiswahili AU. Lubinga atia neno ujenzi uwanja wa ndege Musoma. Wabunge 11 wajitokeza kuwania unaibu spika. Kiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Wamachinga lenyewe limeandika Bashungwa awaweka njia panda mameneja TARURA. Rais Samia achefukwa kukwama miradi ya maendeleo, aagiza mikataba kufutwa wakandarasi walioshindwa kukamilisha ujenzi barabara. 11 CCM wajitokeza kusaka nafasi kuwania unaibu spika. Mchengerwa, tumeandaa shule 56 za michezo. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Nikitazama gazeti la Majira, mtoto miezi 6 afanyiwa ukatili, baba yake adaiwa kumuunguza kwa maji ya moto akihisi ni wa mwanaume mwingine, kisha amfungia mkewe ndani siku 4 asitoe taarifa polisi. Rais abaini kirusi akiwa mkoani Mara. Mtifuano wa naibu spika CCM balaa. Hiyo ni gazeti la Majira. Watoto wawili familia moja wapoteza maisha. Walinda amani 24 wa UN waliuawa.
2021, hiyo ripoti ukurasa wa 19. Uwekaji anwani za makazi kuwatia watendaji matatani. Habari hiyo ikipatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika tukitazama na tukihitimisha na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeandika watoto wafa kwa kukosa hewa chumbani, Samia akemea viongozi wa binafsi, avunja mikataba ya ujenzi, RC chupuchupu, Dr. Mwinyi aonya watendaji wanaofanya kazi kwa mazoea, wabunge 11 CCM wautaka unaibu spika, Zitto atangaza mawaziri kivuli. Habari hiyo ndiyo inayohitimisha Uhondo magazetini, na tukihitimisha na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.